Lina uwezo wa kuzungumza na sisi, lina uwezo wa kutufikishia ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akatuma neno lake akasema na wewe. Inawezekana kuna kitu ambacho kinaweza kukusumbua, lakini unakuta unapata mstari ambao unasema neno lile, au unakuta mtumishi mwingine anasema neno hilo. Kwa hiyo unajikuta unapata ujumbe wako. Kwa hiyo Mungu wetu huwa anasema kupitia neno lake, kupitia ujumbe wake. Ndio maana tunasema hata nyimbo tunazoimba tuimbe kwa kutumia neno la Mungu ili watu wanaosikiliza wapate neno la Mungu. Lakini tukasema pia uende katika ibada, ujifunze kupitia vitabu vya kiroho, mule Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo utasoma hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17 17, inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaadhibisha, kwa kuwakamilisha na kwa kuwaongoza, kuwahekimisha. Kwa hiyo neno la Mungu lina muhimu sana katika maisha yetu. Tunatakiwa tujifunze ili Mungu aweze kusema na sisi kupitia neno lake. Lakini kama hatujifunzi neno la Mungu, hatuwezi kumsikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anazungumza pia kupitia maneno yake. Jisomee neno la Mungu. Soma Biblia binafsi. Tafakari Biblia na wenzako. Neno la Mungu litazungumza na wewe, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ya tatu ni kupitia watumishi wa Mungu au viongozi wa kiroho. Kupitia watumishi wa Mungu au viongozi wa kiroho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu na wao pia ni mojawapo ya njia nzuri ya Mungu kusema na mimi au kusema na wewe. Yaani Mungu anawatumia wale watumishi kuwasilisha ujumbe kwako, aidha kwa kupitia unabii, aidha kwa kupitia kupewa somo fulani, au kwa kuagizwa kwamba aje kuzungumza na wewe kwa namna yote ile. Lakini mtumishi wa Mungu anakuwa ndiye sababisho la kukuletea nini? Ujumbe ule. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapotuletea ujumbe, tunatakiwa tuwe makini na tuzingatie, tusiwapuuze, tusiwabeze, hata kama wao ni dhaifu kuliko sisi, hata kama tumewazidi kitu fulani, unatakiwa upokee ujumbe huo anaosema, kwa sababu ni Mungu anasema na wewe kupitia nani? Yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Mungu anataka sema na wewe kwa njia gani moja wapo? Naam, ndoto ambazo ni picha, ni taarifa, ni matukio unayoona ukiwa kwenye usingizi kama vile uko macho. Lakini pia nyingine tumesemaje?
Kupitia neno la Mungu.
Neno la Mungu. Unapojisomea neno la Mungu, maneno ya Mungu, Mungu anaachilia neno fulani kwako. Unaposikia neno la Mungu, Mungu anaachilia neno fulani kwako. Lakini nyingine tukasemaje?
Kupitia viongozi wa kiroho.
Kupitia watumishi wa Mungu au viongozi wetu wa kiroho ambao wanatusimamia. Hao ni mojawapo wa njia ya Mungu kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ni kupitia maono. Ni kupitia maono. Maono yenyewe yanafanana kidogo na ndoto. Maono ni ile picha unayoiona ukiwa macho. Unaona kama kitu ni dhahiri lakini sio dhahiri. Unaona kama kuna tukio linafanyika lakini ukiangalia kwa macho ya kawaida halifanyiki. Lakini wewe unakuwa unaona na haui umelala. Na kama uko umelala basi haui umelala ule usingizi fofofo. Unaona kama vile tu kama vile upo kama mawenge wenge vile ya usingizi vile. Unaona ile picha, unaona yale matukio, unaona ile swala ambalo Mungu anataka kusema na wewe. Haya tunasema ni maono. Unatakiwa uyachukue ile taarifa, uichukue alafu uifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini njia nyingine kupitia Roho Mtakatifu.
Kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anazungumza na wewe, anakunong'oneza. Unaisikia sauti ya ndani au sauti ya nje, unasikia kabisa sauti kama kuna mtu anakusemesha. Ukisikia hivyo, unatakiwa ukae mkao mzuri,